Jina langu ni Martin Said Mhando, ninaendelea na katika kuonyesha masuala ya utafiti. Hapa leo tunafanya utafiti au tumewekeza katika utengenezaji wa carbon. Huu ni mtambo mdogo tu ambao unaweza kutengenezwa katika nyumba ya kawaida katika jamii zetu mbalimbali, na mtambo huu tunaweza kuita ni carbonizer. Hii ni carbonizer, yaani ni system ambayo yenye mfumo wa kugeuza pumba za mpunga kuwa kaboni. Labda unaweza kaona hapa, hii ni kaboni. Huu weusi hapa, hii ni pumba ya mpunga, lakini tumeigeuza kuwa kaboni. Tumeichoma katika mtindo wa kikabonia. Lakini wewe ukichukua tu pumba ya mpunga ukiweka kama hivi, basi itageuka jivu. Lakini hii hapa haigeuki jivu kwa sababu tumetengeneza katika mfumo wa kikabonia. Kwa hiyo hizi ni gunia mbili zenye wastani, zile gunia kubwa za kilo 100. Tumeweza kuchoma kwa takriban masaa 6 sasa, na inatoa kaboni nyingi. Na katika kaboni hii hatimaye yote ikishakuwa nyeusi, inakuwa nyeusi kama inamelemeta, kama ushaikuwa kama mkaa unavyokuwa mkaa, tena wakati mwingine ni zaidi ya mkaa katika weusi wake. Kama ushaona kama njiwa au nyoya la jogoo lile ambayo ni nyeusi mpaka linamelemeta hivi kama fedha, ndicho kitu ambacho kinatokea hapa, na hiyo ni kaboni. Kwa hiyo kwa gunia mbili kubwa takribani masaa 8 unaweza kuwa umeshapata kaboni. Kwa hiyo hii kaboni tunachokifanya, tunaiingiza katika wakati unaweza kutumia kinu, unaweza kutumia mashine ya kusaga, lakini kinu au mota ni kitu cha gharama nafuu, kitu cha kawaida ambacho kiko nyumbani. Kwa hiyo unatwanga twanga, unachekecha, unapata unga. Ule unga tunaita unga wa kaboni. Na baada ya kupata unga huu, tunachokifanya, unga ule tunauchanganya na udongo kwa pasenti fulani. Udongo kabisa, udongo kama huu unavyoona, udongo kama huu, na wenyewe tunauchekecha vizuri, tunapata udongo ule soft, tunachangaza na kaboni, na baadaye tunatengeneza kauji kembamba sana ka muhogo au kangano. Alafu sasa tunachanganyia polepole, tunachanganyia, tunachanganyia, tunapata tope moja ambalo hata ukiminya hivi hupati maji. Lakini hile sasa tunaliingiza katika aina fulani ya bomba. Kwa kawaida ni mashine ambayo inatakiwa ipresi hii sasa itoe bricks au vitofali vidogo vidogo ambavyo ni mkaa. Lakini sisi tunatengeneza kutumia bomba, kama vile watoto wanavyoweza kuchukua bomba wakaweka udongo ndani afu akaingiza mti, ikatoka kitu kama chembamba kama bunda hivi, chembamba kama bomba, mfano wa kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo kitu kama hiki hapa ndiyo tayari mkaa ambao unakwenda kutumika. Huu ni mkaa ambao tunauchanganya na udongo kwa sababu lengo letu ni kwamba uweze kuutumia kwa masaa takribani hata 6 ukauzima, na kuzima kwake sio kwa maji, unaufunika. Ukishaufunika unazima kwa sababu umekosa, kumbuka hii ni carbon, ukishakosa oxygen unazimika, kesho tena asubuhi unawasha. Kwa hiyo ni mkaa ambao unaweza kutumia mara mbili. Ni mkaa ambao ni mzito kwa sababu ndani yake kuna udongo. Kuwaka kwake wakati mwingine ni kama makaa ya mawe. Kwa hiyo huu ni ufumbuzi, ni ufumbuzi katika swala la mkaa. Naona mtambo wetu unavyotoa hewa ya kaboni inatokea hapo juu. Huku chini kunaungua, hewa ya kaboni inatoka huko juu, oksijeni inaunguza, lakini hatimaye hii inaungua kikabonia. Kwa hiyo hewa ya kaboni, material inabaki katika kaboni, oksijeni inakuwa iko ndani bado huko inachoma, lakini inayotoka ni kaboni ambayo ni mchuzi kabisa. Wakati mwingine hapa panavuja kabisa mchuzi huu. Unaweza ukauona huu mchuzi, naona mfano wake huu mchuzi. Hii ni kaboni. Wakati mwingine Tanzania inanunua kaboni kutoka sijui Zambia, kutoka Kenya, naagiza kwa sababu bado hatujapata kaboni. Ingawa nimesikia Mbeya sasa kuna sehemu ambayo inatoa kaboni, tumeanza kuvuna. Sio hewa nzuri sana, lakini hii matumizi yake hii pumba sasa, hii kaboni pia unaweza kutumia sehemu zenye magonjwa ya nematode. Kwa mfano nyanya zina nematode, kwa hiyo kwenye mizizi unaweza kaweka, au kwenye migomba ambayo ina nematode, au mbegu za viazi ambazo zina nematode. Aina nyingi sana viazi vya kisasa vizuri sana hapa Tanzania, viazi vile ambavyo ni vya njano, viazi lishe, nematode inapenda sana. Kila kitu kizuri na wadudu sasa wameshambulia. Lakini kama utaweka hii, basi wale nematode hawakai kwenye carbon, wanakufa. Kwa hiyo hii ina faida kwenye mkaa, ina faida katika matuta yako ya viazi, katika matuta yako ya karanga, katika matuta yako ya mandizi hayo. Kweli ina faida, na kila siku tunazidi kugundua faida zingine na zingine na zingine. Pia unaweza kutengenezea jiwe la nyoka.
Jiwe lile ambalo linanyonya sumu ya nyoka, pia kaboni hii unaweza kutengenezea. Kwa hiyo namba yangu, mtafiti wako mimi Martin Saidi Mhando, namba yangu ni 0715 990 308, 0715 990 308, na pia napatikana katika YouTube, andika Martin Mhando, katika Facebook page andika Kimani, na email address yangu ni martin.mhando@yahoo.com. Karibu sana, nipigie simu tuwasiliane ili tuweze kuendelea na utafiti mbalimbali. Tunaendelea na tafiti mbalimbali na kuonyesha vile ambavyo tumeshaviona kwamba vinafanya kazi, ambavyo vinaweza kusaidia jamii. Niulize maswali yote ili na wewe uwe na carbonizer nyumbani, usikate miti ovyo, tunza mazingira. Mungu akubariki sana.